Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Assalamu alaikum. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa niaba ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye umemwakilisha katika hafla hii, Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, kaka yangu Daktari Abubakar Zubeir, Mheshimiwa mlezi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani na Waziri Mkuu mstaafu kaka yangu Mizengo Kayanza Pinda, Mheshimiwa Prophet mkuu wa huduma ya Ngurumo ya Upako Daktari Joe David, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu kaka yangu Abdurrahmani Kinana, Mheshimiwa Mwakilishi wa IGP kaka yangu Afande Lazaro Mambosasa. Naomba niseme itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Ndugu zangu, tuko hapa sisi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, na lengo kubwa la mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Musa Salum ni kuonyesha upendo na malengo ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni kuwaleta Wakristo pamoja, Waislamu pamoja, viongozi wa mila na desturi pamoja. Hilo ndilo lengo kuu la Jumuiya ya Maridhiano na Amani, na hilo ndilo ambalo mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Musa Salum na uongozi mzima wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani umeamua kuonyesha leo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ndio maana Waislamu wako hapa, sisi Wakristo tuko hapa, viongozi wa mila wako hapa, tunakula pamoja, tunasherehekea pamoja, kuonyesha kwamba Tanzania inawezekana kuishi na amani na utulivu kama ilivyo sasa. Ndugu zangu, kwa nafasi niliyopewa, naomba nitoe neno la makaribisho kwamba karibuni wote tushiriki pamoja na mwenyekiti wetu taifa futari hii, chakula hiki cha jioni ambacho yeye baadaye atakitolea tafsiri iliyo sahihi zaidi. Asanteni sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.